Zilianza kama tetesi kuwa golikipa John Noble amesimamishwa ndani ya kikosi cha Fountain Gate na ameondolewa kabisa kambini baada ya kufanya makosa mawili yaliyosababishia Fountain kufungwa mabao mawili na Yanga Sports Club kwenye mchezo ambao Yanga ilishinda mabao 4-0. Na sasa sio tetesi tena, afisa habari na msemaji wa klabu hiyo Issa Mbuzi amethibitisha kuwa golikipa huyo raia wa Nigeria amesimamishwa.
Zilianza kama rumors kuhusiana na issue ya mlinda lango wetu John Noble kuhusu kusimamishwa mara baada ya mchezo wetu na Young Africans ambao ulichezwa juzi hapa nyumbani. Kwa hiyo taarifa hizo ni za kweli. Management ilichukua hatua ya kumsimamisha John Noble kwa muda, kupisha kamati ya maadili kuchunguza baadhi ya vitu vya kinidhamu ambavyo wanahisi vimefanywa ama vimetendwa na John Noble. Kwa hiyo waliondolewa kwenye timu ili kuifanya kamati iwe huru kufanya uchunguzi wake. Mpaka hivi ninavyozungumza kwa sasa John Noble hayupo kambini na pengine atarejea mara baada ya kamati kumaliza majukumu yake.
Kwa upande wa mashabiki wa Fountain Gate, wao wamesema jambo hili wanaliacha mikononi mwa viongozi wa klabu hiyo kufuatia ukweli kujua kama kweli mchezaji huyo alipewa chochote ili afanye makosa yaliyosababisha afanye makosa yale.
Sikuona kama maamuzi yamekuwa ni sahihi kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Sijasikia kama kuna uchunguzi wote umefanyika na then wakapata majibu kwamba John Noble ni kweli kilichosemwa ni uhakika au la. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama shabiki tunaona kwamba uongozi umekuwa haraka mno kuweza kufanya maamuzi.
Wote tunamtambua John Noble na tunamheshimu kama golikipa mzuri. Ameshafanya mambo makubwa kwenye mechi ambazo hata huenda hatukutarajia kwamba angefanya hivyo kwenye kiwango chake. Lakini linavyotokea swala ambalo timu imeamua hivi na hivi, timu haiwezi kufanya kwa kukurupuka. Tunaamini kwamba kuna wataalamu ambao wamefanya kazi yao, wamefanya uchunguzi wa kina hadi wakafikia kwamba maamuzi ya sasa kuyafanya ni haya hapa.
Makosa aliyoyafanya John Noble kwenye mchezo dhidi ya Yanga, mchezo wa ligi kuu uliochezwa Aprili 21, 2025 katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara, ilizua gumzo kubwa na hata kuhusisha tuhuma za upangaji wa matokeo. Lakini makosa aliyoyafanya Noble yamekuwa makosa yake binafsi ya kujirudia mara kwa mara, na swali pekee linasalia, je, kamati ya maadili ya Fountain Gate itakuja na majibu gani baada ya uchunguzi? Wastara Msese, EATV.